Ripoti ya tume ya ufisadi iliyoorodhesha maafisa wakuu wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti wanaodaiwa kuwa wafisadi inazidi kuibua hisia mseto. Na licha ya waliojumuishwa kwenye orodha ya fedheha kudai kuonewa, Rais Kenyatta anasisitiza wote wanaotuhumiwa sharti wapekuliwe ili kukitegua kitendawili cha ufisadi.
On the one hand, they spend their time saying this president is doing nothing about corruption. Then when we do something about corruption, then they say, oh, now you should not have done that because you should have waited for the investigative arms to do so. Sasa mnataka nifanye nini jamani?
Baadhi ya maofisa 175 wanaodaiwa kuwa wafisadi, wakiwemo mawaziri watano, makatibu wa wizara na maafisa wakuu wa mashirika ya serikali, tayari wamesalimu amri na kung'atuka ofisini kwa muda ili wapigwe darubini. Kinara wa upinzani Raila Odinga akidai ni kifunga macho tu na kumpa rais changamoto wapige kalamu ili kudhihirisha ari yake katika vita dhidi ya kero la ufisadi.
If the president has got sufficient evidence against his officers, ministers, and permanent secretaries, then of course he has powers. Those are basically people under him. He's the one who appoints them. He has the power to suspend them, to interdict them, to sack them.
I cannot fire somebody until proven guilty. I myself have gone through a process, yeah, of being accused falsely, right? So why should I now go and mimi sio judge, mimi sio prosecutor. Kama wewe umefanya what you have done, step aside. If you are proved clean, come back. If you are proved guilty, the law will take Its course.
its course.
But I cannot fire you until you have been proved guilty.
Maswali yameibuka kuhusu uhalali wa agizo la rais la kujiondoa kwa muda kwa waliojumuishwa kwenye orodha ya fedheha ili wapekuliwe. Wachanganuzi wa masuala ya sheria wakisisitiza kuwa wanaodaiwa kuwa wafisadi wangefaa kufikishwa mahakamani kwanza na kisha baadaye wang'atuke hadi wajinasue.
I never stood there and said anybody was guilty. I said these are the cases that have been reported. Let Kenyans know what is out there. Let those who are in government stand aside, lest they be told that they are interfering with investigations. Let now the investigative arms, the prosecuting arms, the judicial arm do their work. If people are discovered and found to be innocent, I will be the first to welcome them back to work. If people are found to be guilty, shauri yao, kila mtu abebe mzigo wake. Alright?
Magavana 12 wametajwa kwenye orodha hiyo na kudaiwa kupora mamilioni ya fedha zilizotengewa kaunti zao kwa miradi mbalimbali. Hata hivyo, magavana hao wamesema hawang'atuki na kumsuta rais kwa kuvuka mipaka kisheria, msimamo unaopigwa jeki na Odinga.
If people say that there are other issues that should have been on that list, peleka kwa anti-corruption. Hawa wakiniletea list ingine iwe na jina ya Amina, iwe na jina ya Uhuru, mimi nitawapatia tu muangalie.
Mjadala kuhusu hotuba ya rais na ripoti ya EACC unaendelea katika bunge la kitaifa na lile la seneti, huku muda wa siku 60 uliotolewa na rais wa kuchunguzwa kwa maafisa 175 wanaodaiwa kushiriki ngoma ya ufisadi ukizidi kuyoyoma. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.